Habari, karibuni tena kwenye chaneli yetu ya Fungua Ubongo Wako Ubadilishe Maisha. Huu ni mkusanyiko wa nukuu za wanafalsafa maarufu kuhusu siasa. Mimi ni Humble Emmanuel. Naomba nikukaribishe katika safari ya hekima na maarifa kupitia nukuu za wanafalsafa maarufu duniani kuhusu siasa. Nukuu hizi zinaangazia mitazamo mbalimbali kuhusu siasa, zikitoa mafundisho muhimu kwa kila mtu anayetamani kuelewa zaidi kuhusu siasa zinavyogusa maisha yetu ya kila siku. Plato aliwahi kusema, napenda kuambia wale wanaodhani siasa haiwahusu, moja ya madhara ya kukataa kujihusisha na siasa ni kwamba utaongozwa na watu uliowazidi akili, na kwa upungufu wao wa akili watafanya maamuzi ya kila kitu kinachohusu maisha yako. Martin Luther King Jr. aliwahi kusema, moto mkali zaidi wa Jehanamu wameandaliwa wale wanaojifanya wapo neutral, mahali ambapo wanyonge wanaonewa. Kama hatuamini uhuru wa maoni kwa wapinzani wetu, basi hatuamini katika uhuru wa maoni kabisa, kwa sababu wafuasi wetu hawahitaji uhuru wa kusema, bali wapinzani wetu. Noam Chomsky. Aristotle pia aliwahi kusema, binadamu kwa asili ni mnyama wa kisiasa. Kumtenganisha na siasa ni sawa na kumzuia kuishi. Changamoto kubwa ya ulimwengu kwa sasa ni kwamba wenye akili hawataki kujihusisha na siasa, na hivyo wajinga wamepewa mamlaka ya kuwatawala wenye akili na wasio na akili. Donald Trump. Thomas Jefferson aliwahi kusema, siamini kama tofauti ya mawazo katika siasa au imani ya kidini inaweza kupoteza urafiki wangu na mtu yeyote. Wanaosema dini na siasa havina uhusiano hawajui maana ya dini. Mahatma Gandhi. Groucho Marx aliwahi kusema, siasa ni sanaa ya kuibua matatizo ya kijamii, kuonesha unaumizwa nayo, kisha kujifanya unayatatua, kumbe unayaongeza. Maana bila matatizo ya jamii hakuna wanasiasa. Siasa ni vita isiyo na damu, na vita ni siasa yenye damu. Mao Zedong. Will Rogers aliwahi kusema, sipendi vichekesho ama comedy, lakini napotaka kucheka hufuatia namna serikali inavyofanya mambo yake. Napoleon Bonaparte aliwahi kusema, ni afadhali kuwa na jeshi la kondoo linaloongozwa na simba kuliko jeshi la simba linaloongozwa na kondoo. Lengo la kwanza la vita sio kufa kwa ajili ya nchi yako, hapana, bali ni kuwa mtu mwingine kwa ajili ya nchi yake. George Patton. John Adams aliwahi kusema, lazima nisome siasa na vita ili mwanangu apate uhuru wa kusoma hesabu na falsafa. Washindi wanashinda kwanza, halafu wanakwenda vitani. Wanaoshindwa huenda vitani kwanza, halafu ndio wanafuata ushindi. Sun Tzu. Harry Brown aliwahi kusema, inafahamika vizuri katika vita, majeruhi wa kwanza ni ukweli, kwamba wakati wa vita ukweli huharibiwa vibaya na propaganda. Adolf Hitler aliwahi kusema, propaganda ikitumiwa vizuri inaweza kumfanya mtu aone kuwa paradiso ndiyo jehanamu na jehanamu ndiyo paradiso. Mtu mwenye ufahamu wa kweli si tu kwamba atawapenda maadui zake wanapofanya vizuri, bali pia atawachukia marafiki zake wanapokosea. Friedrich Nietzsche. Madaraka ni kama mchanga, jinsi unavyoyakumbatia kiganjani ndivyo yanavyokuponyoka. Confucius.
Albert Einstein aliwahi kusema, tofauti kati ya akili na ujinga ni kuwa akili ina kikomo, bali ujinga hauna kikomo. Kuna watu wawili tu wasioweza kubadili mawazo, mpumbavu kuliko wote na mwenye hekima kuliko wote. Plato. Rais ni mtu wa kushtumiwa kila mara. Ukiona hataki kushtumiwa ujue hajui sababu ya kuwa hapo alipo. Harry Truman. Benjamin Franklin aliwahi kusema, sote tumezaliwa wajinga, tunahitaji bidii kidogo ili kuwa na maarifa, au bidii kubwa sana ili kuendelea kubaki wapumbavu. Baadhi huchagua njia ya pili. Unajisi wa sheria hutokea pale ambapo mahakamu au majaji hujiweka mikononi mwa watawala na kuamini watawala wana nguvu kuliko sheria. Rama Smith. Kuliko kuwapa wanasiasa ufunguo wa maisha yako, ni bora ubadili kitasa. Doug Larson. Nelson Mandela aliwahi kusema, mpumbavu akipewa nyundo hudhani kila tatizo anaweza kulitatua kwa nyundo. So basi ni mwisho wa nukuu hizi. Natumaini kuwa zimekupa mwanga wa kufungua akili yako kuelewa zaidi kuhusu siasa na umuhimu wake katika maisha yetu. Nukuu hizi zinaakisi mawazo ya baadhi ya akili kubwa zaidi katika historia ya mwanadamu. Tujifunze kutoka kwao na tujitahidi kuboresha maisha yetu na jamii yetu. Naitwa Ambo Emmanuel. Kama ndo mara yako ya kwanza kufuata hii ya chaneli yetu, na kuomba usiende bila kusubscribe ili kupata nukuu zingine. Chaneli yetu ni Fungua Ubongo Wako, Badilisha Maisha. Nawapenda sana.